Sisi kutokana na matokeo tuliyoyapata, tukakaa na mke wangu tukashauriana, ikiwa kama katusaidia, kwa nini na sisi tusiende kupeleka hata shukrani yetu?
Naam.
Kwa hiyo tumeona tuje tukupe shukrani. Mke wangu, hebu fanya yale ambayo yaliyotuleta.
Sawa. Kingine nachotaka kukuambia mtaalamu, kwa kitu ambacho umekifanya kitu kikubwa sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo uwezo wa kukulipa wewe sisi hatuna.
Sawa sawa.
Ila tukaona hichi kidogo ambacho tumekipata tukuletee kama asante yetu.
Naam.
Maana nashukuru sana
Jamani,
Ni kweli kabisa.
kwa msaada wako ulionisaidia.
jamani hapana.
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 Unajua
Unajua niwaambieni kitu?
Eh.
Unajua mimi nimewatibia nyie na kuwasaidia, yani sikutaka hata malipo.
sisi tunafahamu
Sawa, hilo linajulikana, lakini mimi ndo niloka napitia changamoto na ndo niloka napitia mateso.
Naam.
Kwa hiyo kwa kitu ambacho umenifanyia, hii ni kama asante, kama nilivyosema, uwezo wa kukulipa sisi hatuna, naomba tu upokee babangu.
Sawa sawa.
hiyo ni kwa ajili ya sabuni tu.
Eh.
Kwa hiyo bwana we.
Alhamdulillah. Sasa ngoja kwanza.
Eh.
Yaani hapa mi bora tena ningechukua tu hii tu na nitosha funya hizi mkae nazo hizi.
Hapana, hapana, hiyo ya kwako.
Na kwa hiyo zote hizi nilichukua mimi zote hizi jamani.
Eh, hizo zote za kwako.
Mbona mara mengi haya? Jamani, mara mbona mengi? He, he. We. Msinifanyie hivyo jamani. We, he, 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 he. Unajua mimi he, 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 he. He.
Unaona sasa zinapeperuka?
Yanaruka, nayafuata. Nayafuata, siachi. We, nayafuata. We, nayafuata mahela yangu. We. We.
Kweli kabisa.
Mama, ngoja kwanza, najua nabadilisha siti. Nabadilisha. Unajua nabadilisha siti. Hapa nilipokana na pamoto. Hey.
Mtaalamu bwana.
Sasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mungu awabariki mama. Kwanza anamwombea dua Mwenyezi Mungu mtoto amtoe salama. Mtoto akitoka awe ana roho kama mama yake, baba yake, pia mimi mjomba yake, shangazi yake, dada yake mdogo, yani wote wote awe na roho nzuri.
Ndio. Amina, amina, amina.
Hey, alhamdulillah. Alhamdulillah. Na kajukuu kamekuja kutoka shule, kakiona haka.
We.
Hey, katanilia shida. Nizisweke.
Sawa sawa.
Sasa kina mama na baba, kikweli nawashukuru.
Naam.
Alhamdulillah. Yaani dua zangu ni nyingi.
Sawa sawa.
Na sisi tunashukuru sana, manake tumehangaika sana.
Ndio.
Vibaya mno.
Sawa sawa.
Kwa hiyo asante sana kwa msaada wako uliotufanyia.
Sawa. Samahani naangalia angalia maana sije zikapeperuka.
Hizo hizo haziondoki hizo za kwako hizo.
Upepo unapita pita huu. Maana lazima niachungue chungue. Zipo.
Zipo.
Naona kama hapa zitadondoka hapa. Nazihamisha makao. Nazificha kabisa. Nazificha. Ai, nazificha. Samahani jamani.
Haina shida.
Naomba nizifiche.
Usijali, usiwe na wasiwasi kabisa.
Haina shida.
We.
Ana vituko.
Sasa. Sasa huku ndo zimekaa kabisa.
Eh.
Mimi jamani kiukweli ninasema Mungu awabariki tena. Na wazidishie roho hiyo hiyo.
Ndio.
Amina.
Nawashukuru sana. Sasa mimi natumai kesho kutwa na maisha weekend hii nitaenda kwenye maulidi.
Naam. Okay.
Nitaenda kuwaombea dua.
Basi inshallah.
Kwa hiyo natumai dua zangu zitazidi kuwa nzuri zaidi na mtajifungua salama.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
Basi nashukuru kwa hilo, na Mwenyezi Mungu tu aendelee kunijalia hali yangu iendelee hivi hivi na nijifungue salama.
Na basi jamani, naomba niwatakie mkapumzike. Na Mungu awabariki sana.
Asante.
Asante sana mtaalamu.
Asante.
Asanteni sana jamani.
Asante.
Aya.
Asante jamani.
Aya, asante.
Asante.
Usijali. Hayo mambo madogo tu.
Asanteni. Sawa baba. Taratibu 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 taratibu.
Nyanyuka mke wangu. Kweli kabisa.
Kaka, nina janga.
Na wewe ushaanza tena. Ni janga gani hilo tena?
Mpenzi wangu mjamzito.
Na nimejaribu kuongea naye ile mimba itoe, lakini hataki. Na kaka, unajua mimi hali yangu ilivyo, ni maskini wa kutupwa. Kazini kule kama unavyojua hali haieleweki na nimefukuzwa. Yaani sijui nafanyaje.
Mimi nadhani tu mwambie wewe.
Vipi, mbona mnatupiana mpira?
Shemeji, ondoa wasiwasi. Bila shaka mke wangu ameshakuhadisia kila kitu kuhusu matatizo yake.
Mtu amenihadisia.
Wewe umechukua maamuzi gani?
Nimeshindwa kuchukua maamuzi. Na ndio maana nimekuja kwako. Kaka, unanisaidiaje?
Sasa sikia. Wewe si hutaki mtoto?
Kabisa sitaki bro.
Hutaki mtoto?
Sitaki.
Ngoja. Mimi nitakusaidia, kuna swala la kuletea sasa.
Sawa.
Sawa sawa. Jambo lililokuwepo hapa, kwanza kabisa nitakachokuambia hapa, naomba usichukue maamuzi yoyote.
Mbona nitisha shemu?
Hapana, ni jambo la kawaida.
Bro.
Nimeipata. Sasa
Umeipata? Yes.
Haya matatizo yote yaliyojitokeza kwa huyu mke wangu, msababishaji mkubwa alikuwa ni mume wako.
Mume wangu mimi?
Huyo huyo. Ila usiwe na wasiwasi, kwa sababu binadamu ndivyo tulivyo. Binadamu tumeumbiwa na mioyo tofauti. Kwa hiyo yaliyopita amepita, na sisi pia tumemwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakuomba kama nilivyokuambia awali, usichukue maamuzi yoyote ya kumsema mume wako.
Kidonda changu watakitibu nani?
Baby. Baby.
Ah,
Habari.
Salama.
Bana.
Ndio ulipotoka.
Uko safi mpenzi wangu. Lakini Juisi bwana.
Na juisi.
Ngoja nikufungulie.
Bwana.
Ngoja nikufungulie usipate shida sana baby. Na uage juisi hizi ni tamu sana. Yaani ni nzuri sana hizi. Sasa
Nakuwa inaonekana tamu hiyo.
ngoja nikufungulie. Juisi na mapipi. Ngoja nikufungulie.
Kitu baridi.
Yaani hiyo yenyewe.
Si ngoja uanze.
Hiyo sio ya kwangu, hiyo ya kwako wewe. Yaani special kwa ajili yako.
Kidogo tu.
Mimi sinywi, kunywa wewe. Aku mimi hata inihusu hiyo. Nimekununulia kwa ajili yako kipenzi changu.
Basi ninyweshe.
Okay, sawa. Okay.
Ninyweshe bwana haraka.
Jamani.
Tamu.
Mapenzi ndio haya.
Kwa bwana.
Vipi? Unywe ni ongeza tena, ongeza tena. Bado haijatosha, ongeza tena. Na juisi hizi tamu.
Hapa inatosha.
Inatosha eh? Ngoja na mimi niionje kwanza.
Sio, simsema ya kwangu.
Okay. Kunywa.
Maana nakunywa. Baby, hii inatosha niliokunywa. Lakini ninavyojisikia najisikia vibaya vibaya, ngoja kidogo nipumzike hapa.
Ngoja nikutolee kwanza hii niweke pembeni.
Yaani wewe bado tu. Haya.
Ngoja ngoja. Nikuegeshe kidogo yangu.